Na Yesu, tamu kumsikia, tamu kupendwa na Yesu.
Hapo sasa. Hii.
Wataokoka kwa neno, kwa neno, wataokoka kwa neno, kwa neno.
Hapo. Twende. Aga. Wewe.
Hivyo toka hiyo ikaja ziko nyingi.
Hatari sana watu waliokoka, lakini baada ya wimbo kutoka.
Watu wanaokoka, watu wanaokoka mpaka Harmonize ameanza kuimba style ya worship size.
Eh? Mm. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi amebadilika.
Ameanza na mimi ndio nitakayewasalisha sala ya toba wote.
Asante.
Katoka huo ukaja huo ni ushamba, huo ni ushamba.
Mm. Huo
Mtafute Mungu, huo ni ushamba.
hapo twende.
Huo ni ushamba.
Aya.
Mtafute Mungu.
Huo ni ushamba.
Unasuka nywele wakati mwanaume, unavaa heleni wakati mwanaume.
Hapo sasa.
Inasikitisha ufanyayo.
Okay.
Unavaa suruali chini ya makalio.
Hapo bwana wewe.
Eh?
Hatari.
Haya, ikatoka huo ni ushamba, ikaja nikipata majaribu ananambia simama, nipitapo kwenye tabu ananambia inuka, inuka.
Okay, huo ni ushamba, si ndio? Hatari sana. Aya. Jamani, nyie ya mambo haya.
Imetoka hiyo ikaja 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 Zuena, siku hizi anahubiri neno Zuena, Zuena, tena natoa mapepo Zuena, Zuena, shika neno uokoke,
Umezirekodi? Oh, mambo ya Zuu. Ai. Zuena.
liwalo na liwe, Yesu namtangaza, sitaki nishauriwe, leo namtangaza.
Aha. Walete. Ay, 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 ay. Hey. Twende.
Ah, Yesu wangu huyu nampenda, sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi ya msalaba.
Wewe. Ah, la, la. Hatari sana hayo mapenzi.
Yesu kanipa wokovu. Ehe, imetoka hiyo.
Du.
Ni nyingi mpaka zingine nazisahau.
Eh?
Imetoka hiyo, imekuja.
Ngoja kwanza kabla hujaitaja nyingine mpya ambayo ilifuata, unapata muda ya kuwasikiliza hawa waimbaji ndio unatuletea, maana kuna wakati wimbo bado mbichi mbichi umeshaumeza, unaleta kwenye nani. Wewe unafuatilia sana hivi vitu eh?
Kiukweli kwa sababu ya ili niweze kusaidia watu kiroho zaidi, inabidi nifuatilie yule ambaye nakuwa naangalia wote, yule anayetoa kitu kizuri ambacho nakiona sauti yake sio ya kidunia, sauti yake ni ile ya kwenye Injili, kama vile inaweza ikaendana, huyo ndo naichukua.
Ndio. Mm. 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 Oh yes. Ndio, ndo naye. Kwa hiyo hizo zote ulizoimba ndio unaona sauti zao zinaendana kwenye Injili.
Zinaendana. Labda hiyo huo ni ushamba, itaka kuchenga kidogo, lakini nimeileta leta ikakubali, ikakaa.
Mm. Okay. Alafu mbona naona WCB sana?
Hapana, siangalii WCB sana, bali naangalia kitu ambacho kitaweza kuwa bora zaidi.
Eh. Kuna ingine tofauti? Ah, okay. Aha, ndo unachokiangalia.
Kwa hiyo inawezekana wana vitu bora pia huko vya kwenye babiti bora labda, sijui.
Okay. Ah, kuna wimbo mmoja hivi wa Zuchu, ile mke wa pili, mke wa pili sijui.
Ah. Oh, nikupe taarifa mdhambi.
Aha.
Oh, oh. Amenituma kwako anayesamehe dhambi. Oh, samahani, samahani moyoni sikujitambulisha mimi ni nani?
Eh?
Ni mtumishi wa Yesu aka Wakawaka.
Hatari sana. Wakawaka huyo ameamua sasa. Bana, safi sana, mambo ni matamu. Of course hatuwezi tukamaliza zote, lakini hapa karibuni pia kuna wimbo umetoka ambao umeufanyia pia. Juzi juzi tu hapa.
Yeah.
Hebu niambie.
Juzi, sio juzi juzi, yani juzi.
Ni juzi. Okay, kama ni juzi sawa, maana yake ndo unapata muda wa kuzisikiliza sana.
Siku tatu.
Ili unasikiliza ili tusaidie. Wewe unasikiliza zile nyimbo tusaidie sisi.
Inabidi mimi huwa nasikiliza lakini zingine sizielewi.
Mm. Wewe uzielewi?
Yaani mimi naangalia tu maneno yametamkwaje na yanyosha.
Ah, okay. Kwa hiyo hivi unavyoimba wewe uzielewi lakini unaziimba.
Kuna siku anaimba papa kipa, anatafuta maneno ambayo sielewi lakini mimi natafuta ni upeleke kinachoendana.
Ah, okay. Kinachoenda, okay. Haya, huu wa juzi sasa hivi. Imba.
Leo acha tu niwaweke wazi,
Mhm. Mm. Mm.
mbaki na mishangao kuhusu huyu Mwokozi anayeitwa Yesu.
Eh? Wewe.